Karibuni katika channel yangu mapishi Dydah's Kitchen, na leo hii nimeandalia upishi wa maharage ya nazi ama maharage ya tui la nazi la juu. Maharage haya ni matamu, ni matamu sana, na pia maharage unaweza kula kwa kutolea kitu chochote. Unaweza kutolea mkate, chapati, maharagwe, wengine hupenda kwa kutolea kwa wali. Kama utakuwa umependa video hii, basi usisahau kulike, comment na kushare hapo chini. Leo kama ni mgeni katika channel yangu, usisahau kusubscribe na kubofya kengele ili usipitwe na video zangu wakati wowote nitakapopost. So ingredients niliyotumia siku ya leo, nimetumia maharage nusu, thom niliyoiponda size ya kijiko kidogo cha chai, na kitunguu maji nilichokatakata, pilipili hoho moja niliyokatakata vidogo, tui jepesi la nazi vikombe 3, tui zito kikombe 1. Kwa hiyo ndani ya sufuria yako utatia kila kitu nilovitaja. Kwa hiyo utatia kitunguu maji, pilipili hoho, kitunguu thomo, chumvi, bizari ya mchuzi ama pilipili hoho na chumvi utatia kiasi chako. Kisha nitatia tui la nazi size ya vikombe 3, ama utatia tui la nazi mpaka time ile utakapoona tui lako limefinika maharage yako kama mnavyoona katika video. Alafu utafinika maharage yako na uyafungulie moto wa kiasi na uyapike mpaka yakauke, lakini usiache maharage yako yakakauka sana. Kisha utatia tui zito kiasi, alafu utaacha maharage yako endelee kutokota kwa moto mdogo mdogo kama mnavyoona katika video. Kishamaliza utaepua maharage yako na upike tui zito. Ndani ya sufuria utatia tui lako zito, alafu utalifungulia moto mdogo mdogo na ulikoroge, usiachilie mkono, maanake ukiachilia mkono tui lako litakatika. Kwa hiyo utakoroga tui lako mpaka utakapoliona limeiva, na kuiva kwa tui utaona limekuwa zito kama hivyo langu. Utazima moto na maharage yako yako tayari kupakuliwa. Kama mnavyoona maharage yetu yamekolea nazi vizuri na tui letu limeiva, ni zito vizuri. Kwa hiyo nitatia tui langu kiasi, alafu nitachanganya katika maharage yangu. Hii ni kuhakikisha kuwa maharage yangu yote yamekolea tui kama unavyoona, kwa sababu ukitia tui juu peke yake maharage ya chini hatakuwa na nazi. Kwa hiyo mimi hupenda kufanya hivi, alafu ndo nipakue. Na maharage yetu ni mazuri na ni matamu, na vile vile pia maharagwe haya yanavutia sana sana sana. Utapakua maharage yako na mwisho kabisa utamalizia kwa kupamba maharage yako kwa kutumia tui ulilolibakisha. Yaani utatumia tui la juu. Kama utakuwa wewe si mpenzi wa tui la juu, basi pia ni sawa. Mpaka hapa itakuwa maharage yako yako tayari. Kama unavyoona harage letu limekolea nazi na linavutia. Nitatia ile tui zito ambayo nilikuwa nimelibakisha kiasi, nitalipambia kwa juu kama mnavyoona, alafu utalieneza kila sehemu na maharagwe yetu yako tayari. Maharage unaweza kula kwa kutumia kitu chochote. Wengine hupenda kwa kutolea mkate, wengine hupenda kutolea mahamri, wengine hupenda kutolea chapati, wengine hupenda kulia kwa wali, wengine hata sima pia. Kile kitu utakachoamua kutolea ni wewe mwenyewe, na maharage yetu yako tayari. Kama utakuwa umependa video hii, please usisahau kulike, comment na kushare hapo chini. Na kama itakuwa umejaribu recipe hii, basi usisahau kunitag katika Instagram page yangu @DideLeaArmando ama Dydah's Kitchen na Facebook account yangu @DydahsKitchen. Asanteni kwa kuangalia channel yangu mpaka wakati mwingine. Kwaherini.